Fred Matiang'i. Karibu sana, Your Excellency. Karibu sana.
Ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, my elder brother and friend, Mr. Speaker, the Honorable Justin Muturi, and all the leaders who are here, my sister Sicily Kariuki, with whom I served in President Kenyatta's cabinet, na marafiki zote wako hapa siku ya leo. Senator Methu, thank you so much for the invite. Na niseme tu ukweli, leo nimekuja hapa, like many people in this country, unajua mimi nasema tu mambo vile iko, mengine ninajifunza, nikifanya makosa mtanisamee. I really admire this man. Huyu ni mtu mzuri sana, huyu senator wenu. Na very hard working person, very straightforward. Na hivi karibuni tunafanya kazi karibu vizuri. Sina nia mimi ya kumtoa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka tuwe pamoja. Tufanye kazi tukiwa pamoja. Nimekuja hapa nikiwa na marafiki zangu na viongozi wengine. Mheshimiwa Omingo Magara alitajwa pale, huyu ni kiongozi wa PDP, tumeandamana na yeye. Niko na National Chairman wa Jubilee, Mheshimiwa Vincent Kemosi, ndio yule ako huku. Niko na kijana mwingine hapa, Deputy Secretary General wa Jubilee, Bwana Zack Kinuthia, yule upande ile, na pia yule msichana wetu, our youth leader Angel Mbuthia alitajwa pale, kiongozi wa vijana katika chama cha Jubilee. Wengi wa watu ambao wamesimama hapa viongozi waliingia kwa siasa kupitia kwa chama cha Jubilee. Ndio sasa naona vizuri Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu sisi katika United Opposition tuko katika boma moja, nyumba ya mama kubwa, nyumba ya mama mwingine na nyumba nyingine. Sasa tukiwa vile tulivyo kwa hizi nyumba zote tunakulanga pamoja, sababu ni boma moja. Kwa hivyo hata Mheshimiwa wetu akiingia hapo kwa nyumba yako nakula hii kwa nyumba nyingine, sisi tuko timu moja. Fika wakati ule tutakubaliana vile tutaenda mbele tukiwa pamoja. Jambo la pili, na viongozi wengine kutoka hapa, hata huyu Wanjiku Muhia huyu nimeona kwa muda mrefu sana, wakati nilikuwa waziri kwa serikali, huyu mama roho safi tulikuwa tunafanya kazi na yeye sana sana wakati huo. Na pia ni mtu mimi namuenzi na ninamheshimu sana. Na hawa wazee wengine nimeanza kujifunza mambo muhimu sana kutoka kwa kina Senator Nyutu, vile wanafanya kazi na bidii na kusukuma maneno mbele, na hii mpango tuko nayo tukiwa katika timu moja. Mimi naona tuko timu kali sana na tunaendelea mbele. Wengine kama Kabando wa Kabando walikuwa student leaders wakati nilikuwa pande hiyo zamani. Kwa hivyo tuko na historia na viongozi wengi ambao wamekuja hapa. Nitasema maneno mawili matatu na nitakuwa mfupi sana. Kwanza, Father, nakushukuru. Umetuhubiria mzuri sana kwa sababu tukiwa vile tulivyo hapa tulikuja pia kupata chakula cha roho, na umetuambia vizuri sana tuwe chumvi ya dunia, sisi tuwe kielelezo na yale ambayo tunayafanya yawe mambo ya maana. Ndugu zangu, niwaambie hivi, mjadala tulio nao sasa katika jamhuri yetu ya Kenya kuhusu uongozi ni kwa sababu wale wengine viongozi ndugu zetu wale ambao wako kwa serikali hawajakuwa chumvi, wamekuwa shida. Sasa kwa sababu yao na mambo yao kuna kilio kila mahali katika nchi ya Kenya. Ndipo mimi nataka kuwaomba tafadhali, and I want our national leaders to understand this. Tumeanza sasa conversation on the national elections and this is about our country. Mtu asione kwamba eti tunaongea kwa sababu ya chuki ama mambo mengine. Mambo mengine yako wazi na tutazungumza wazi wazi hadharani, kila mtu akiona haya maneno. Kwa sababu wewe jiulize, kwa nini tunasema tubadilishe serikali? Na ndio nataka wale viongozi wa serikali waache kuwadanganya wananchi. Kila wakati wanasema eti Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eti Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, eti hao watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango.
Mpango wa kwanza ni kuwatoa uongozi. Alafu ya, tuko na mpango. Na tukiwatoa uongozi kwa hiyo plan tuko nayo, tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani. Viongozi wa serikali wanatudanganya, wanadanganya wananchi. Eti watoto wameingia shule 100%. Na mliona hata kwa Citizen Nipashe jana vile watoto wanalia, watu hawajaenda shule, wazazi wanahangaika. Na mimi mnajua mimi nilikuwa katika wizara ya elimu na nilizurura hapa, hata shule zenu zile ziko hapa pandeni, nilikuwa hapa kila wakati, Njabini Boys hapa nini, kuhakikisha kwamba watu wasicheze na watoto wetu na wasicheze na kazi, tulinde, tuhakikishe kwamba kila kitu iko sawa. Sasa huu mchezo tulikuwa tunapigana nao wakati huo ndio umerudi sasa saa hii, wakati viongozi wa serikali hawana haja na kutumikia wananchi. Sisi tunataka serikali. Mtu akituuliza kwa nini tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko kwa sababu tuna mpango wa kuleta uongozi bora kwa nchi yetu. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike. Turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya ili hii shida tuko nayo ya afya tuisuluhishe. Ningependa kuzungumzia mambo haya mawili. Kwanza, haya mambo ya kuajiriwa kwa walimu. Hawa viongozi wako hapo wa kisiasa wanaelewa. Sasa imekuwa mambo ya aibu, eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muhia, yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. Yeye anaonekana kama ni adui ama mkunji. Kwa sababu kama mtu mmoja ndiye anaandika walimu, mtu mmoja, mabarua zinapelekwa kwa ofisi moja ili waandike walimu namna hiyo. I mean, Wakenya mnataka nchi yetu iendeshwe namna hiyo? Hapana. Mtoto kutoka hapa Njabini ako na haki ku apply aende aandikwe kuwa mwalimu. Na mambo haya ya ufisadi kwa serikali ambayo inajulikana, tunaelewa, tunataka viongozi wetu wa kitaifa wajue hivi. Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Walimu, teacher unions leo, vile mmesikia hapa Mheshimiwa Muturi amesema, wamesema wanataka ku withdraw 400,000 teachers kutoka kwa hiyo maneno ya SHA. Ukiangalia budget line, insurance cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Tulitoka kwa serikali na wakati mmoja tutazungumzia haya maneno. We will be very honest and we will tell the country these things. When we left the government in late 2022, insurance cover ya polisi 5.3 billion. Tulikuwa tumepanga maneno mzuri. In 2 weeks or 3 weeks, the tender they had been given to some insurance company. Mwende muangalie ni ya nani wakubwa. Sasa polisi wetu wanahangaika kule nje eti out.